Mama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Isidora Komba, natokea Masimeli.
Unatoka Masimeli. Okay, ulikuja hapa ulikuwa na changamoto gani?
Nilimleta huyu mwanangu maana tangu ameanza form 1 mpaka saizi yuko form 3, anahangaika sana na mapepo. Mapepo yanamsumbua sana.
Ah, okay, na ishu kubwa inayomsumbua ni mapepo, kwamba changamoto gani sasa hayo mapepo yanafanya, labda zinatendeka au zinafanyika ndani ya huo muda?
Yaani akianza unamwona tu analegea, kuna muda anadondoka, akidondoka akiamka anasema kichwa kinamuuma, mara tumbo linamuuma, mara kuna sauti anasikia zinaongeza, kuna kitu kinamuamrisha afanye kitu fulani.
Ah, ah, eh.
Kwa hiyo yeye anakataa. Kuna muda anakataa, akikataa anasema kichwa kinauma sana au tumbo linauma sana. Kwa hiyo ndo hivyo. Huwa analalamika sana kichwa na anasema kuna kitu kinamfuatilia kinamtaka afanye kitu fulani.
Oh. Aha, kwa kile kitu kinachomfuatilia kuwa atake kumtaka afanye kitu fulani, so manake anapambana nacho na baada ya majira fulani ndo anajisikia kama nafuu au anaweza kukutana na homa au nini.
Anajisikia kama anakutana na homa, anapona, saa nyingine anajisikia nafuu au baada ya muda fulani, baada ya wiki au mwezi kinarudi tena. Hivyo hivyo.
Hadi hela zote zinaisha.
Hadi hela zote zinaisha, maana inabidi utoe ada, uhangaike huku na huku kumsaidia yeye.
Okay, sasa hivi nini kimetendeka sasa baada ya mtumishi wa Mungu mtume na nabii Mikaeli kumfanyia maombi ndani ya madhabahu ya Yordani, nini kimetendeka?
Mi naona saa hizi mwanangu ana afadhali, nadhani Mungu atasaidia ataendelea vizuri.
Ana uafadhali, yani kwamba uafadhali ni nini na kupona ni nini?
Yaani amepona kabisa.
Okay, so wewe unawashauri nini wale ambao pengine wana mateso kama unaopitia wewe, na wako wengi tu, watoto wanaanguka shule, watoto wanapata changamoto mbalimbali sana, wengine wanawesuka usiku, wewe unawashauri nini
Mimi kama mimi nawashauri watafute wachungaji. Mfano kama waje hapa madhabahu ya Jordan kwa mchungaji Mikael, wapate maombezi, wapone
na mambo yataenda salama?
na mambo yataenda salama.
Amen. Mpigieni Yesu makofi na vigeregere kwa ajili. Ameni, ameni. Nenda na utunze muujiza wako, sawa?
Amina.
Msimwache Yesu, maana Yesu ndiyo kila kitu.
Amina.
Amen.